Nimweka huo. Nataka tumkaribishe kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Hehe. Muriega Ndoito, Muriega Kuso, Mweyaseo, Mweyaseo yenge, onakanyita kara. Basi tuna furaha sana kufika hapa mailo 6 tukielekea Nyahururu. Safari hii imeanza mbali na naona kwamba mwelekeo umepatikana. Nyinyi ni watu wa DCP, munasikiliza ground. Nyinyi ni watu wa one term. Hebu tuweke one term, Ruto aone, ajue ni one term. Harambee! Harambee! Hey, mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Uko tayari kukomboa nchi yako? Kumbukeni Dedan Kimathi na wenzake walikomboa kwa damu. Vijana wetu wadogo waliuawa na Ruto, zaidi ya vijana karibu zaidi ya 100 wakauawa. Kwa hivyo hiyo damu watoto walimwaga haiwezi kumwagwa bure. Kwanza hapa Nakuru vijana Gen Z walijitokeza na wakauawa. Kwa hivyo ni wakati wa kukomboa Kenya yetu. Nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Ruto akasema ati vijana nyinyi tukiandamana na ni haki yako ya kikatiba kufanya maandamano. Sema ukiandamana atupigwe risasi kwa mguu. Huyu ni kiongozi ama ni muishi? Ni kiongozi ama ni muishi? Wangasema hiyo ni muishi, hawezi kuwa kiongozi. Kwa hivyo tunasema sisi tutampiga risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja kwa debe? Yale ndugu Riggy G ameongea ni ya maana sana, ya maana zaidi. Sisi tulisema wewe Ruto, kama unataka kutimua Riggy G na jamii ya Mlima mamlakani, wewe kwanza uende. Na ndio tukasema kufa driver, kufa makanga. Sisi wana Wiper tukasimama na Riggy G kwa Senate na kwa National Assembly. Wakati umefika sasa, nyinyi muonyeshe mnamuunga mkono ndugu Riggy G. Wangapi wanasimama na Riggy G? Ana Riggy G. Haya ndio hiyo. Yaani inakuwa ni wazi, ama sivyo? Kwa hivyo acha niwaonyeshe viongozi ambao tunaandamana nao, viongozi wa kutoka Wiper, wale watetezi wa Riggy G. Mnataka muwaone watetezi wa Riggy G? Haya, mtetezi mmoja hiyo seneta wa Kitui anaitwa Wambua alisema kufa driver, kufa makanga. Aha. Alafu kuna Mheshimiwa Robert Mbui, huyu anasimamia bunge la taifa, mjumbe wa Kathiani, alisema Ruto, ukisema Gachagua aende, wewe uende kwanza. Wakasema Rigathi hawezi kwenda. Robert Mbui, msimamizi wa walio wengi. Kuna mama hodari Susan Kiamba. Ako wapi mama Susan? Asimame hapo. Oh, sorry, Mheshimiwa Kimilu, huyo ni mjumbe wa Kaiti wa Wiper huko Makueni, alisema Ruto kufa driver, kufa makanga. Huyo anaitwa Engineer Nzambia, ni mjumbe wa Wiper kutoka huko Kilome Makueni, alisema Ruto, wewe huwezi kusema Gachagua atoke, wewe toka kwanza. Huyo ni spika kijana chipukizi, spika wa bunge la kaunti ya Makueni, anaitwa Mbilo, alisema kufa driver, kufa makanga. Huyo ni mjumbe wa Machakos Town, anaitwa Victor Munyaka, rafiki ya Riggy G sana. Asante sana. Huyo ni kijana mtetezi wa vijana Wanyonge, Wakili Ndegwa Njiru, Wakili Ndegwa Njiru. Hata jana nilimwambia ende kwa mahakama kwa sababu yule Ruto na timu yake wanauza vijana wetu Urusi. Wakili Njiru alitoka mahakama jana akasema lazima atetee haki za wale waathirika kutokana na hiyo biashara ya serikali ya Ruto ya kuuza vijana wetu Russia. Na huyo ni kijana mwingine kutoka Kitui East. Aha, anaitwa, ndio huyo. Na huyo kijana Muli kutoka Naivasha. Asante. Haraka haraka. Na huyu ni timu Wiper yote hiyo. Timu Wiper huyo, asante sana. Hiyo ni timu ya Riggy G. Huyo anaitwa Deputy Organizing Secretary, anaitwa Muriuki Ndwiga kutoka Embu. Mwingine haraka haraka. Kabla ya kuita wale wajumbe, hata I can even introduce all of them. Haya, Kimilu alikuwa ameonekana. Oh, you want to speak? Kwa niaba ya wabunge wa Wiper, wacha Mheshimiwa Kimilu azungumze kwa niaba.